Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi naitwa Kasamalo, the great of the all time, all the way from Bongo Trendy TV, na leo tuko na exclusive interview na mshikaji ambaye anaitwa Tembo. Huyu jamaa bwana, umaarufu ambaye anao ni kuchora tattoo za Harmonize, sura yake pamoja na mnyama tembo, lakini pia Harmonize alimpa kibunda kitita cha milioni 2 za Kitanzania. Sasa nimekuja kupiga naye story huku ambapo yeye anafanya mishe zake za kila siku. Jamaa anaitwa Tembo bwana. Tembo, inakuwaje?
Good mwanangu.
Nyama.
Unyama mwingi.
Wewe ni Tembo jina lako halisi ama Tembo baada ya K kuwa shabiki wa Tembo?
Hapa yani ni kitambo tangu ni shabiki yake.
Okay, sawa. Kwa watu ambao hawakufahamu unaitwa nani wewe?
Yeah. Jina halisi naitwa John.
Okay, John nani?
John Levocatus Fimbo, na ndio jina langu ambalo halisi ambalo tumela ambalo watu wengi wanajua kwa biashara nini kila kitu ambao official Tembo.
Maisha Tembo Elephant.
Yes.
Sawa. Wewe ni mkazi na mlowezi wa wapi?
Mimi natokea Mwanza.
Msukuma?
Mimi ni Msukuma.
Wangaruka.
Mwashi.
Okay, nakubali. Sawa, nice. Shughuli zako unafanya Kariakoo?
Mimi nipo Kariakoo, nipo na branch kama unavyoona, ndio hapa ndo ofisini. Yeah.
Ni owner hii office.
Yeah, ndo mimi ya kwangu.
Okay. Sawa. Kuswitch toka kwenye jina lako mpaka kwenye Tembo. Ulianza kutumia jina la Tembo kwa mwaka gani?
Tangia 2020.
Baada ya Harmonize kujiita Tembo.
Kipindi hicho.
Okay. Na kwa nini ilikushawishi kujiita Tembo?
Jinsi nilivyo, unanionaje kwanza?
Okay.
Yeah.
So mwili ukafanya ukajishawishika kujiita Tembo.
Yeah, ni mwili tu wenyewe unaruhusu, afu ukicheki mimi ni shabiki wake, afu ndo watu ambao walipendekeza jina niitwe hivyo. Basi na mimi nikabidi ni bless.
Okay, sawa. Kwa wana baada ya kujua kwamba ni shabiki wa Konde Boy wakatamani siku moja uitwe Tembo.
Yes, ndio ilikuwa hivyo.
Okay, sawa. Na uko proud na hilo jina?
Yes, nipo naona yani inanifaa lipo vizuri.
Sawa. Mara ya kwanza wauni ama washikaji wanakubrace jina la Tembo, how do you feel?
I feel good because it's nice.
Okay, nice time.
Yes.
Big time. Wewe umekulia Dar es Salaam?
Yeah, mimi kule Dar es Salaam shughuli zangu hapa hapa.
Sawa. Ulianza kumshabikia Harmonize wakati yuko WCB ama baada ya kutoka WCB?
Tangia bado ipo WCB.
Okay, sawa. Kwa Tembo wakati anatoka kule Wasafi, ukaamua kujumuika naye katika Konde Gang.
Yes, ipo hivyo.
Sawa. Mashabiki yako na Konde kama amezidi hivi, ni kweli kwamba wewe ni team Konde dam dam ama ulifanya kwa sababu tu ya exposure kupata umaarufu nini?
Hapana. Ni sio kwa sababu ya umaarufu labda nini, hapana. Ni moyo tu blaza, sikufichi.
Maumivu ya tattoo ni maumivu makali, miongoni mwa maumivu ambayo huwa yanahesabika katika miongoni mwa starehe ambazo huwa zina maumivu ni tattoo. For the first time unafikiria kuchora tattoo za Harmonize, ilikuwaje kwaje? Ukufikiria kuhusu maumivu ya tattoo?
Maumivu yake ni makubwa na wale waliochora wanaelewa zaidi. Ila sikujali hiyo kwa sababu mimi ni love ambayo blaza nilikuwa nataka nimuonyeshe kwamba mimi namkubali kiasi gani.
Okay.
Yes.
Nice. Before hujachora tattoo ya Harmonize ulikuwa na tattoo nyingine?
Nilikuwa namba ni ya ukoo wangu mimi ambao ndo brand yetu hapa Kariakoo.
Brand yenu inaitwaje?
Fimbo.
Fimbo Baba.
Yeah.
Tembo Fimbo.
Fimbo ndo brand ambayo ndo ukoo wangu.
Okay, sawa. Kwani Kariakoo ni maarufu sana huko?
Ukifika tu hapa Mchikichi na sikukuu ukiluzia Fimbo unawapata, tupo wengi.
Okay. Nice. Ndio tayari tuna idea kuchora tattoo za Harmonize. Ulichukua muda gani kujifikiria mara mbili mara mbili kwamba of course namchora Harmonize tattoo, so ndugu yangu, so nani yangu?
Sikumfikiria negative point, hapana, sikufikiria kama negative. Yaani nifikiria vitu ambavyo hata kama nitakichora, maana wengi wanasema unaweza ukachora afu jamaa akakataa. Ila mimi sikufikiria hivyo na sikuhisi kitu kama hicho. Mimi nihisi ambayo ni kama nikichora ni mimi na moyo wangu ambao jinsi ninavyomkubali blaza.
Okay, nice. Tattoo ndio umechora. Ulitumia muda gani kwenda kuzichora, siku ngapi labda?
Nitumia siku moja kama hii, nitumia siku moja. Zote nitumia siku moja moja.
Okay, sawa. Unaweza kuvaa shati ukatuonyesha tattoo ambazo unazo na tukazidiscuss.
Naweza.
Sawa. Bwana Tembo. Wewe nakubana ndugu yangu, Tembo kama Tembo kweli hivi. Nice. Big time.
Umeona?
Hii ni tattoo ya sura ya Harmonize.
Ya, ndo hii.
Okay, sawa. Hii ni shilingi ngapi kuichora tattoo peke yake ya Harmonize?
Hii nilichora 500,000, yani ndio punguzo ambao jamaa aliniambia, ndio punguzo la mwisho.
500,000.
500,000.
Bwana. Hii tattoo kwa nini kwanza ulifikiria kuchora sura ya Harmonize? Kwa nini usiandike jina lake Harmonize Tembo nini?
Yani sikufichi blaza kwamba kila mtu na jinsi moyo unavyohitaji. Mimi nilifanya hivi kwa jinsi moyo wangu unavyohitaji. Ipo hivyo tu.
Sawa. Kwa ukatoa 500,000 mzee wangu eh?
Si love ambayo nionayo moyoni mwangu ni kitu ambacho nakipenda.
Ile 500,000 ambayo kuchora tattoo nikikupa sasa hivi 500,000 hiyo hapa, kitu gani ambacho unaweza kuifanyia?
Unajua paka blaza na so maana ile 500,000 nashindwa kufanya kitu kingine, hapana. Au mtu paka anasema anunua gari sio kwamba ana kazi na, hapana. Hii nao ni kazi vile vile ambayo
Huku naongea huku niwe na hiyo.
sio kwamba kuchora ila labda hela ambayo ilikuwa sina kazi na, hapana. Ni love tu blaza.
Okay. Hebu geuka nyuma tuone tattoo ya tembo, mnyama mwenye tembo. Na huyu ndo mnyama mwenye tembo ambao kama Harmonize alikuwa amemchora, si ndio hivyo?
Ndio huyo.
Okay, sawa, hebu geuka basi tupige story, watu washamuona. Na huyu mnyama wa tembo mgongoni shilingi ngapi?
Huyu ilikuwa 800,000 tu.
So jumla tumetumia 1,200,000.
Yeah, ipo hivyo.
1,200,000, 1,300,000.
Moja na 300,000.
300,000, eh? Sawa, nice. Wakati unachora hizi tattoo familia ilikuwaje?
Kama mzee wangu mimi alipanic alivyoona kitu kama hichi. Ila jinsi nilivyomuelezea alielewa kwa sababu sana nijua mwenyewe Team Konde.
Nice. Niambie maneno ambayo uliweza kumshawishi mzee akakushawishika akasema yes mwanangu, inabidi nimuelewe. Hebu tutajie ile conservation ilikuwaje kidogo.
Kidogo kiurahisi, yani sio kirahisi rahisi ambapo mzee akukubalie. Unajua afu mimi ni kama mwanae, si unaelewa?
Wangapi kwani?
Mimi ndo wa kwanza mwenyewe.
Nice.
Mimi mtu ambaye najielewa, nafanya kazi, nikamwambia tu kweli kwamba mimi ni mtu ambaye najielewa na mpaka nafanya hichi kitu ni kitu ambacho naelewa nafanya nini. Basi alielewa kwa sababu mazingira ambayo mimi nilikuwa nafanya kwa jamaa kwa ajili ya mchizi alikuwa naelewa.
Nabii mkubwa naye ilikuwaje?
Bi mkubwa akumind kwa sababu anaelewa mazingira yangu.
Nabii mkubwa yuko peace. Alitia dole gumba moja pale, makini sana.
Ipo hivyo.
Sasa sisi ni watu ambao tunakuwa na mahusiano muda mwingine, au sio? Baby inakuwaje kuhusu hizi tattoo za Harmonize?
Sumbue hao. Shida yao hela tu hao. Mambo ya tattoo kwangu mimi hayawahusu, yaani haimuhusu.
Okay, sawa. Inapotokea mwana anakwambia, yani mshikaji wangu umefeli sana. Unamchora mwanaume mwenzako kwenye mwili wako.
Kiupande yeye kaongea sikaongee. Ila kwangu mimi sioni kama mimi itaniumiza kichwa changu. Ni muamini na moyo wangu.
Harmonize anajua hilo.
Anajua.
Ulikutana naye?
Sasa nakutana naye. Naenda kila siku pale.
Sema siara.
Kweli.
Okay. For the first time wakati Harmonize anajua kama una tattoo, how do you, alikuwa na alikuwaje kuwaje zile feelings zake juu yako wewe, mapokeo ilikuwaje kuwaje?
Siwezi kuelezea mengi kwa sababu ni makubwa ambayo alinifanyia.
Amekufanyia makubwa yapi Harmonize?
Kunipa milioni 2 si mchezo blaza.
Katika milioni 2 tukitumia 1,300,000 ina maana faida ni 700,000.
Yeah. Ni moja ya kitu kizuri hicho. Nimeongezea mimi kitu hapo.
Au ulikuwa unataka karibu tu na Harmonize ili kupiga naye story, Harmonize akujua uende kwake nini? Ilikuwa ni dhumuni la kuchora tattoo ili kumteka Harmonize, kuwa naye close up?
Hapana, sio hivyo, ila ni jinsi ambavyo tangu muda namfuatilia. Tangia 2015 anaanza. Ni kipindi kikubwa na kirefu. Hata ukiingia Instagram yangu ukiangalia mazingira utaona.
Pengine tungetegemea kuona Kajala forgive Harmonize tattoo ingekuwepo.
Amna Kajala ni Kajala na blaza ni blaza, umeelewa eh? Ya Kajala mimi hainihusu.
Kabisa.
Yeah.
Kinachokuhusu ni nini?
Ni Konde Gang for everybody.
Sawa. Hizi tattoo ndo zimegharimu hizo. Harmonize unapoenda kwake, kitu gani ambacho anakuambia? Maana sio mtu wa kwanza kuchora tattoo za Harmonize.
Kuchora mbona nice ni mimi au kuna nani mwingine?
Kuna mwanamke ashakuchora jina la Harmonize.
Ni jina mimi nimechora nini? Yeah, ni vitu tofauti.
Okay. So inakuja kwaje kukutana naye, nini zile story, nini ukaribu, ucheshi nini?
Jinsi mwanzo nilivyokuwa namuona ilikuwa ni ngumu sana. Umeona? Na mpaka sasa yani mpaka ni siku naambiwa huyu yani ndo namuona jinsi mazingira alionifanyia, sikuweza kutegemea kama ni blaza ambaye ana upendo design ule.
Konde huyo.
Wewe hatari blaza, siwezi kuongea mengi.
Sawa. Ni ngoma gani ya Konde ambayo nikubali wewe?
Ayola.
Sawa, ndio tuna tattoo sasa hivi. Hujutii pengine kupata kazi serikalini labda sehemu mbalimbali ambazo zinahitaji mtu kuwa na tattoo.
Basi juu tu unajua paka unafanya kitu blaza ni kitu ambacho unatumia nini? Akili. Ila ni watu wachache ambao wanaweza kukurupuka tu, ila mimi ni mtu ambaye sijakurupuka.
Elimu yako iko vipi?
Mimi nimeishia form 6.
Form 6. Chuo ulifeli.
Sikufeli. Niliamua nije nimsaidie mzee wangu.
Sawa, nice one. Itokea kuna kazi serikalini unatakiwa ufute tattoo, nafuta?
Hapana. Naangalia kwanza maana siwezi sasa nifute ili iwe wakati mimi kazi yangu ambayo nionayo na nyinyi nailipa vizuri.
Sawa. Okay, sawa. Hii tattoo nafutika kama ina milele?
Hii FTK ni milele.
Kabisa.
Hii ni nembo tosha.
Okay, sawa.
Ya nini yani kwa?
Unamshabikia Harmonize. Nitaje vitu vitatu ambavyo haujutii mpaka sasa hivi kujuana na Harmonize au kumshabikia Harmonize.
Kwanza kuchora tattoo na ni swala ambalo siwezi kujutia.
Nice.
Umeona? Cha pili, jinsi anavyo, unajua katoka kwenye hali ambayo ya chini mpaka movement ambayo amefanya ni kubwa sana. Ukiangalia hata kwenye game. Umeona? Kwenda na Mondi hivi sawa sawa ni kitu ambacho yani hamna mtu ambaye alitarajia. Sijui unaelewa eh? Ni kitu ambacho hamna mtu alotarajia. Ni kitu ambacho naweza kumbless brother ambaye anazidi kumove. Kwa hiyo mimi naona ni mambo
Kwa Harmonize anaenda sana Diamond.
sio sawa, anampita.
Kitu gani ambacho kimefanya Harmonize kimpite Diamond? Ampite Diamond.
Simona jamaa alitoa fua yake hapa. Jamaa akaanza kulia nani, brother akaanza kumwomba msamaha bi mkubwa. Umeona eh? Kilichotokea ukiona fua ilifanyaje? Ilizima.
Hakika.
Sio na hakika, kwa hali inajulikana. Hali inajulikana.
Nice. Kitu gani ambacho unaambia watu ambao wanamsupport Harmonize kwa ujumla pamoja na Konde Gang kwa ujumla?
Mimi nipende kusema kwamba hii yani kwamba tuwe pamoja au sio? Na tuwe sawa, na sidhani kama timu kama Konde Gang au sio kwamba inambagua mtu yoyote tu.
Nice. Sawa, naomba tuonyeshe tena tattoo labda kwa ukubwa zaidi watu waziangalie hapa nini.
Bongo Trendy TV.